Habari zenyu wa Kenya. Kwa majina yangu naitwa Prophet Peter Kimani wa Njoki, mtumishi wa Bwana, the major prophet. Ningetaka kusema hivi, kuna kitabu niliwapea, na hii kitabu nilipeana ni mimi mwenyewe, kitabu ni yangu. Nilipeana kitabu yangu na nikapeana kalamu, muandike kile mnataka kuandika hapo. Na sasa kitabu yangu mimi nimechukua. Kwa nini nimechukua kitabu yangu? Kwa sababu mnaguza mafuta, mnaguza nabii wa Mungu. Sasa leteni kitabu yangu, nimechukua my book, nimechukua. Alafu mimi huwa natumia nyuki za kiroho, spiritual bee kwa wasomi, nyuki. Nilikuwa nimeachilia nyuki na nikasema ya kwamba nimeachilia nyuki ziweze kwenda mahali nilizituma, lakini sasa nimechukua nyuki zangu, nimetuliza nyuki zangu. Nyuki mtulie na nyuki mkuje, nimewaita sasa. Nyuki zangu kujeni. Kitabu yangu nimechukua, na hii kitabu nimeichoma, ni yangu. Niliwapea kitabu yangu, nikawapea kalamu yangu. Sasa nimechukua kitabu yangu na nimechukua kalamu yangu kwa sababu ya kuguza mafuta yangu. Sasa mimi nimechukua kitabu yangu na nimechukua kalamu yangu na nyuki zangu nimeziita zitoke mahali nilizipeleka, nilizituma zirudi kwangu. Kitabu yangu, kalamu yangu na nyuki zangu nimechukua sasa. Maandiko imekataza don't touch anointing one. Sasa nyinyi mnaguza mpaka nabii wa Mungu. Kwa nini mnaguza nabii wa Mungu? Na nabii wa Jehova ni jicho la Mungu, ni mdomo wa Mungu. Sasa kuniguza, mumeguza Mungu, naye Mungu amekasirika. Na kwa sababu ni mimi niliwapea hii kitabu. Sasa mimi hakuna kitu kingine nimefanya. Nimechukua kitabu yangu na kalamu yangu na nyuki zangu. Wacha nikae nazo mpaka wakati Mungu atakaponiongelesha. Kwa sababu siwezi nikatumia kisu yangu mimi mwenyewe kujikata nayo. Siwezi tumia wembe wangu mimi kujikatakata nayo. Mimi ni meja, mimi ni prophet. Na nimeitisha giza. Nimeitisha giza kiroho na mwili. Na kuna mahali nimetuma giza hiyo. Iende usiku, iende mchana. Mimi ni prophet. Meja. Wewe umeniguza wewe. Hii giza kwanza ikuje kwako saa hii. Yeah. You know yourself. I don't care. Sasa mimi nimechukua kitabu na nimechukua kalamu na nimechukua nyuki zangu. Naitwa Prophet Peter Kimani wa Njoki. Niko Saika. Saika ni Kangundo Road. Hapo mbele ya Mama Lucy ndipo nina kanisa. Naombea watu hapo. Thank you. Sina mengi, ni hayo. Nitaka kukujulisha tu nimechukua nyuki zangu sasa zirudi kwangu. Nimechukua kitabu yangu na nimechukua kalamu yangu. Ni kama nyumba ambayo inaishi watu. Upepo ikuje ibebe mabati na ibomoe nyumba. Hao watu watakaa wapi? Kwa jua na wanyeshewe na mvua, na kiangazi kikija na vumbi. Bas, sina lingine la kufanya isipokuwa kuchukua tu nyuki zangu zirudi kwangu, nyuki zirudi kwangu, nikae nazo, niziweke mahali naziwekanga za kiroho. Usisahau mambo haya yote ni mambo ya kiroho. Mimi huwa nina deal na kesi za kiroho, kufanya mambo viziko hapa duniani. Sasa my spiritual things nimezichukua, kalamu ya kuandika na kitabu ya kuandika Na kusomwa kile kimeandikwa na nyuki za kulinda nimezichukua sasa, zirudi mahali zinakaaga. Nitaka nikujulishe tu hivyo, na sina mengi, na sisemi thank you,